Bwana Yesu asifiwe. Nataka niongelee kuhusu uzima wa milele. Ukiangalia Mathayo mlango wa 19 mstari wa 16 hadi 22 inasema hivi. Kulikuwa na kijana tajiri ambaye alimkujia Yesu na akauliza Yesu, "Mwalimu, nifanye nini ili niurithi ufalme wa Mungu?" Yesu alimwambia, unajua amri 10. Usizini, uheshimu baba na mama na kadhalika na kadhalika. Huyo kijana akamwambia, hivi vitu vyote nimevifanya, ni nini nimepungukiwa? Yesu akamwambia, umepungukiwa na kitu kimoja. Nenda ukauza ulivyo navyo, ukawie maskini na uje unifuate. Huyo tajiri aliposikia hivyo, alikeuka na kwenda zake huku akiwa na huzuni. Nataka nikwambie hivi, kuna watu wengi sana ambao wanadhania ya kwamba matajiri ndio wataingia motoni, lakini maskini ndio wataingia mbinguni. Wacha nikutoe huko. Masikini ni yule mtu ambaye anajitaabisha kumtafuta Mungu na kutenda mapenzi yake. Yule ambaye anaamuka kila asubuhi anajitaabisha kumtafuta Mungu na kutenda mapenzi ya Mungu, huyo ndio ataingia mbinguni na huyo ndio maskini. Tajiri ni watu ambao wamefuka dhambi, wametawaliwa na dhambi nyingi sana. Hata ukawaambia wawachane na dhambi hawataki kusikia. Hata ukiwaambia hii na hii ni mbaya, wanakasirika, hata wanaweza kukutoa kitu kwa macho na kitole. Hawa watu ndio wanaitwa matajiri. Na kuna watu wengi sana wanajitaabisha wakiuliza Mungu maswali kila siku. Utakuta mtu anauliza Mungu, Mungu nifanye nini ili maisha yangu yakakuwe mzuri? Mungu nitafanya nini ili watoto wakakuwe wazuri? Mungu nitafanya nini ili nikapate kazi? Hayo maswali yote majibu yake yanapatikana kupitia kwa wachungaji. Ukisikia mchungaji anahubiri kitabu na hicho kitabu kimekukonga kabisa mpaka umesikia uchungu, yafaa uchunguze imekukonga kwa jambo gani ama kwa dhambi gani ndani ya maisha na uende ukatubu. Ukiona mchungaji anaimba wimbo na huo wimbo umekukonga ama unasema messages za kutubu, ni afadhali uende kutubu. Kama wimbo umekuja kwa moyo na huo wimbo unakuhusia dhambi, ni heri uende ukatubu. Na kama inakuhusia baraka, ni umebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna watu wengi wakisikia mhubiri anahubiri na hiyo Biblia ikamkonga, anatoka hapa amekasirika, anasema walikuwa wanahubiri nini? Walikuwa wanataja nyoka yangu ya nini? Walikuwa wanataja dhambi za nini? Walikuwa wanataja vitina vya nini? Anaenda huku amekuwa na huzuni. Na kuna watu wengi wanatupu, wanatupu, wanalia mpaka wanalia machozi wakitubu. Lakini wanatupu dhambi zingine na zingine wanaweka kando, wanasema wacha hizi sikae, tuendelee tu nazo, hatutaki kuwacha. Utakuta mwingine hata kama ni mzee, anatupu dhambi vizuri, analia, anasema Mungu saidia boma langu likasimame, saidia watoto wangu wakasimame. Lakini akitoka hapa akifika nyumbani anajisahau. Utakuta anaita mama umbwa, mama naye anamuita ng'ombe, watoto nao wanaitana mapusi na mapaka na mapanya kule nje. Utakuta boma lote ni mang'ombe na maumbwa na makondoo na mapusi na wajinga kwa sababu ya matamshi mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nimekaa mahali nikakuta wasichana wamekaa. Msichana mmoja ako na simu na mwingine amekalia kando ako na simu. Sasa huyu mwenye alikuwa amekalia hapo anaandika message, anatumia huyo mwingine. Anamwambia mhubiri mwenye anahubiri huyu ni mjinga, hata amenisinya. Huyo mwingine naye anatuma message anasema hata mimi amenisinya sana. Na huyo anamtumia message anasema ona vile kunaangalia. Na huyo naye anatuma message anasema hata kanisa liisha haraka liende. Kanisa likaisha, mhubiri hana habari. Jumapili iliyofuata huyu mhubiri tena akaanza ibada. Baada ya ibada kuisha akaita watu waende waombewe. Hawa wasichana ndio wa kwanza kukimbia kwenda waombewe. Pastor akaanza kuomba, akasema Mungu bariki watu, Mungu bariki watoto ya watu. Riba baba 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 rima mama mama mama. Alipomaliza watu wakaenda nyumbani. Hawa wasichana wawili walipoenda nyumbani, mmoja mwenye alikuwa anaandika message alianzisha kuandika message, akaweka simu kwa meza, akaenda kwa bafu. Ndugu yake naye akakuja akachukua hiyo simu, akasoma messages zote na akapata ametukana mhubiri. Akachukua simu akapelekea mhubiri. Mhubiri kusoma akatoa machozi. Akaita hawa wasichana. Wasichana kuenda wakasema, oh, mhubiri tunataka utusamee. Mhubiri akawaambia, mimi nimetoa machozi na niko na mauchungu sana. Mtanifanyia kipi kizuri ambacho kimeshinda mazuri mengine ili roho yangu ikapate kukua sawa, ndio niwaombe, ndio niwasamee. Hawa wasichana walikosa Walikosa jibu. Hata mimi jibu hilo ni ngumu sana, maana ni kipi kizuri ambacho kinashinda mazuri mengine ndio uweze kufanyia mhubiri. Hawa wasichana walipokosa jibu walienda nyumbani, maisha yao yakawa mbaya, maisha yao yakaenda mrama, wakaanza kuhangaika. Nataka nikwambie ndugu yangu, tata yangu ambao unanisikiliza kila pembe, vitu vya tambi tambi za kisirisiri, kufanya vitu vya kisirisiri vya tambi ambazo tunaona watu hawaoni, Mungu anaona. Watu wanafanya vitambi visirisiri, wanatubu dhambi zingine na vingine wanaficha ficha, wakifanya kisirisiri, wakidhani mtu hata waona. Hivi vitambi ninakuambia kuanzia leo, tuachane na hivi vitambi vya kisiri tukitaka kuona uzima wa milele. Tuachane na hivi vitambi na Bwana Yesu atatubariki na tutapata uzima wa milele. Haleluya.